Naam, hujambo na karibu katika chaneli yako pendwa hii. Basi kama bado haujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari ambazo tunakuwekea pamoja na mafundisho mbalimbali ambayo tunakuwekea hapa Kamera ya Mwandishi pamoja na King of Love ambayo ni chaneli inayohusiana na mambo ya mahusiano pekee. Jina langu naitwa Alex Mavindi, karibu kuweza kuungana nami basi mwanzo hadi mwisho. Ukinitegea sikio lako itakuwa umefanya jambo jema zaidi. Sasa leo tunakwenda kujifunza dalili sita kwamba uko kwenye mahusiano ambayo yako feki. Dalili sita ambazo uko kwenye mahusiano ambayo yako feki. Je, utajuaje kwamba uko katika mahusiano ambayo ni feki? Je, uliye naye ni sahihi au sio sahihi? Sasa nisikilize mimi mwanzo hadi mwisho, lakini kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na mafundisho yetu pamoja na habari ambazo tunaziweka humu ndani. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tunakwenda kujifunza zile dalili sita kwamba uko kwenye mahusiano ambayo ni feki. Dalili ya kwanza ni kwamba utaona shida kubwa kwenye mawasiliano yenu. Dalili ya kwanza ni kwamba utaona shida kubwa kwenye mawasiliano yenu. Hii inakuwaje? Mawasiliano unaona yanakuwa kama vile yana boundaries, yana mipaka, kwamba sio yale tena ambayo mliyazoea, kwamba zamani mahusiano yenu yalikuwa kidogo ya kitofauti, mnapendana sana vizuri, kila mtu anakuwa muwazi kwa mwenzie, lakini sasa hivi watu wanakuwa sio wawazi tena kwa moja wapo kwa mwenzie, kwamba mtu huyu labda anamficha mwenzie na mtu huyu labda anamficha mwenzie. Sasa mawasiliano yanakuwa hayako vizuri. Sasa utakapoona kwamba kuna shida kwenye mawasiliano, basi jua hiyo ni mojawapo ya dalili kwamba uko kwenye mahusiano ambayo ni feki. Lakini dalili ya pili sasa, dalili ya pili ni kwamba anaonyesha kukupenda zaidi mkiwa kwa watu. Dalili ya pili ambayo utagunduaje kwamba uko kwenye mahusiano feki ni kwamba dalili ya pili ni ataonyesha kukupenda zaidi mkiwa kwenye watu. Hii inakuwaje? Umetoka na mpenzi wako, si ndio? Mkienda sehemu mbalimbali, labda kwenye mikutano na vitu kama hivyo, anaonyesha ushirikiano mkubwa sana, anakuonyesha kwamba anakupenda sana sana kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini mtakaporudi ndani au mtakapokuwa wenyewe wawili, basi mnakuwa na mifarakano, hakuna amani na vitu kama hivyo. Kwa dalili ya pili ambayo utagunduaje kwamba uko kwenye mahusiano feki, dalili ya pili ni kwamba anaonyesha kukupenda zaidi mkiwa kwa watu. Kwamba mkiwa tu kwa watu, aidha kwa marafiki, basi ataonyesha kukupenda baby, honey, sweet na vitu kama hivyo, kukukea kwa sana hivyo. Lakini pia labda uko kwenye mikutano na vitu kama hivyo, basi ataonyesha kwamba bwana anakupenda hadi wale watu ambao wapo pale wanaona kwamba bwana huyu jamaa anampenda mwanamke wake, au huyu mwanamke anampenda mshikaji wake na vitu kama hivyo. Kwa ukiona basi dalili hiyo kwamba mnapendana tu kwenye hafla ya watu, mikutano na vitu kama hivyo, basi ujue hiyo ni dalili mojawapo kwamba mahusiano yenu ni feki au mnakwenda kuachana muda sio mrefu. Sasa dalili ya tatu ambayo utagunduaje kwamba uko kwenye mahusiano feki. Dalili ya tatu ambayo ya kugundua kwamba uko kwenye mahusiano ni feki, dalili ya tatu ni kwamba unahisi ubutu kwenye mahusiano. Hii inakuwaje kwamba unahisi ubutu kwenye mahusiano, kwamba hakuna yani momenti zozote ambazo za ukumbusho au za kukumbuka, kwamba nyie kila siku ni kugombana tu, kila siku ni magomvi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakapoona dalili hiyo kwamba unahisi ubutu kwenye mahusiano, kwamba mahusiano design kama hayaendi, mahusiano si vile tena ambavyo ulikuwa unategemea au unatarajia au mlivyozoea, au unaona kwamba kuna ubutu fulani hivi. Kama unavyojua ubutu ni kitu ambacho hakifanyi kazi, yani kama kisu hakikoi na vitu kama hivyo, yani hakifanyi kazi yake vizuri inavyotakiwa. Kwa kama unahisi kwamba mahusiano yenu yako kwenye ubutu, basi hiyo ni mojawapo ya dalili kwamba mahusiano yenu ni feki na huenda mkaachana muda sio mrefu. Sasa inabidi muweze kuwa makini katika hilo, kuhakikisha kwamba mahusiano yenu ni halali, yani sio feki, ili kuweza kuhakikisha kwamba basi mnadumu katika penzi lenu na mambo yanaendelea vizuri zaidi. Dalili ya nne kwamba uko kwenye mahusiano feki. Dalili ya nne ambayo uko kwenye mahusiano feki ni kwamba mahusiano yako yanakuwa more confused, yani mahusiano yenu mnakuwa yani kama vile mnachanganyikiwa zaidi, yani haui katika hali ya kawaida, haui katika hali ya furaha, yani wewe ni mtu kama vile umekuwa confused, umechanganyikiwa changanyikiwa, huishi kwa amani, unaishi kwa mawazo, unaishi kwa vitu ambavyo yani havikupi furaha. Kwa hiyo utakapoona basi dalili hiyo, ujue ni dalili ya mmojawapo kwamba uko kwenye mahusiano ambayo ni feki. Kwa hiyo jitahidi basi katika hilo uweze kuli overcome basi mapema ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo unapoona kwamba mahusiano yako yanakuwa more confused, ni hauelewi, hujielewi, unachanganyikiwa changanyikiwa zaidi kuliko kupata furaha ambayo mlikuwa mnaitegemea, basi jua hiyo ni mojawapo ya dalili ambayo itakufanya basi aidha muachane au mahusiano yenu ni feki, kwamba unajua kwamba huyu mwenzangu hayuko na mimi, huyu mwenzangu sasa hivi hatuko sawa. Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili. Unakuwa huelewi, hata ukiona yani unakuwa hujielewielewi, unahisi kwamba muda mwingine anaweza akakuacha au akakwambia tuachane, yani muda wote, yani wewe unahisi kwamba uko dilema, yani kwamba muda wote unaona hii ngoma hii inafeli muda wote, hii gari ambayo inaenda hii muda wote inaweza ikatulia njiani kwamba breki zimekata. Kwa hiyo utakapoona basi dalili hiyo, jua kwamba uko kwenye mahusiano feki au mnaweza mkaachana muda wowote ule. Hiyo ni dalili ya nne kwamba unagunduaje basi uko kwenye mahusiano feki. Dalili ya tano ni kwamba unaona kwamba mahusiano yako hakuna mazungumzo ya kawaida. Unaona kwamba mahusiano yako hakuna mazungumzo ya kawaida. Hii inakuwaje? Mlishazoea labda wakirudi bibi wako mnakumbatiana, mnasalimiana, unakuwa hata unamisi na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi humisi, sasa hivi hakuna tena ile furaha ambayo mlikuwa mnaitegemea. Yaani unaona uko kwenye mahusiano ya hakuna mazungumzo ya kawaida. Akija mara mmegombana, akianzisha tu mada mmoja wapo mara yani sio muda mrefu mtagombana na vitu kama hivyo. Yani mahusiano yako au mazungumzo yenu sio ya kawaida tena, yani kwamba ile kwamba mlikuwa zamani, akirudi mwenzio utampokea vizuri, utamkaribisha kwa furaha, kwa manjonjo yote, kwa mbwembwe zote, lakini sasa hivi hakuna hivyo. Yani mazungumzo yanakuwa sio ya kawaida. Anaweza akarudi akawa na hasira zake au kufanya tu kitu kidogo kwambia bwana nao unafanya nini, au mbona unaomba kitoto na vitu kama hivyo, kitu ambacho sicho. Sasa ukiona dalili hiyo, basi ujue ni moja ya dalili kwamba uko kwenye mahusiano feki, na aidha mnaweza pia mkaachana muda wowote ule. Sasa dalili ya sita kwamba uko kwenye mahusiano ambayo ni feki. Dalili ya sita ambayo upo kwenye mahusiano ambayo ni feki, yani unajiona kwamba uko kwenye mahusiano ambayo ni feki. Dalili ya sita na ya mwisho ni kwamba ushindani mwingi. Dalili ya sita ambayo itakuonyesha kwamba uko kwenye mahusiano feki ni ushindani mwingi. Ukiona uko kwenye malumbano ambayo mnashindana sana zaidi ya kuendana, hayo mahusiano ni feki. Yani muda wote nyinyi ni wa kugombana, mnashindana tu kitu kidogo, muda mtu kaanzisha tu mada dakika 0, basi mnashindana, kila mtu anataka kuwa mshindi. Ushindani ni mwingi sana, basi ujue mahusiano hayo ni feki, kwa sababu watu wanaopendana siku zote wanasikilizana, wanaelewana na wanakaa pamoja na kuambizana, bwana labda umefanya 1 2 3 sijapenda, basi hamna shida mpenzi wangu, nimekuelewa na nitafanya hivyo, na unajirekebisha kweli. Au bwana labda, yani mnakuwa katika hali ambayo hamshindani na mnakuwa mnasaidiana. Lakini ukiona kwamba ushindani ni mwingi, yani kila mtu anataka kuwa juu ya mwenzie, basi jua hayo mahusiano yenu ni feki na muda wote saa yote yanaweza yakaharibika au kubomoka. Sasa kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba hizi dalili zote sita unaziangalia katika mahusiano yenu. Je, zipo? Na kama zipo, basi ona namna ya kuweza kuzi overcome hizi, kuzidhibiti, ili basi mahusiano yenu yaweze kuwa mazuri na muweze kuenjoy mahusiano yenu. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, basi fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze basi kuona na wewe kwa namna moja ama nyingine una maoni gani. Lakini pia kama una nyongeza kuhusiana na hiki pia dondosha hapo chini. Lengo letu ni kuweza kufahamishana kile ambacho hatukifahamu, kuweza kusaidiana basi na sisi tuweze kuishi katika ulimwengu wa furaha na amani zaidi. Asante na kwa heri.